Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Mei 17 ya mwaka 2026. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu, hata milele. Amina. Mada ya leo inasema ukweli unaobadilisha. Waebrania 4:12 imeandikwa, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ukweli wa Biblia ukihifadhiwa moyoni na akilini na kutiiwa maishani, unasadikisha na kuongoa roho, hubadili tabia na kufariji na kuinua moyo. Neno linawafanya wenye kiburi kuwa wanyenyekevu, wakaidi kuwa wapole, wa kutubu, wasiotii kuwa watii. Tabia za dhambi zilizo asili kwa mwanadamu zimeunganishwa na matendo ya kila siku. Neno hukatilia mbali tamaa za mwili, huyatambua mawazo na makusudi ya akili, hutenganisha viungo na mafuta na kukatilia mbali tamaa za mwili na kuwafanya watu kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya Bwana wao. Huduma ya Kristo ni jambo la mbinguni, takatifu na lenye baraka. Neno la Mungu linapaswa kuchunguzwa kwa bidii, kwa maana huduma ya neno hugundua ukosefu katika tabia zetu na kutufundisha kwamba utakaso wa roho ni kazi iliyoundwa na mbingu, ikiwakilisha katika Kristo Yesu ukamilifu wa kweli ambao kama ukidumishwa utakuwa ukamilifu kamili kwa ajili ya kila roho. Tunafundishwa katika mistari ya Biblia kuwa wakamilifu katika kufanana na Kristo na kuuona uso wa Baba ndani yake ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya kuokoa roho. Ikiwa u Mkristo mwerevu, utadumisha uhai wa kidini na wala hutavunjwa moyo na matatizo. Utafanya kazi ya Mungu katika huzuni kadhalika na katika utukufu, kivulini vile vile na juani, wakati wa majaribu na wakati wa amani. Ukweli lazima uthaminiwe moyoni mwako na kuunganishwa pia katika utu wako, ili kwamba pasiwepo na jaribu wala dai litakaloweza kukuvuta ili ukubaliane na mapendekezo au mitego ya shetani. Ukweli ni wa thamani. Umeleta mabadiliko muhimu maishani na katika tabia, ukiweka mvuto wenye nguvu juu ya maneno, mwenendo, mawazo na uzoefu. Mtu anayeupokea ukweli huishi chini ya ushawishi wake na kutambua ukweli mkuu wa mambo ya milele. Anaishi si kwa ajili yake mwenyewe, bali kwa ajili ya Yesu Kristo aliyemfia. Kwa mtu huyo, Mungu anadumu na ni mtambuzi yakinifu wa maneno na matendo yake yote. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Mei 17 ya mwaka 2026, tukiiangazia mada kuu isemayo ukweli unaobadilisha.
Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Waogopa kifo, wadhani kwamba mwisho kuishi, umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni, umepewa uzima Bwana aliyokuahidi, utakula matunda mema, jikabidhi kwa Bwana. Ni neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi. Kuna nyakati tumepita muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi.
Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi.
Neema tu, neema tu ndiyo